Na sikufika hapa wakati ule kwa sababu ya jambo jingine. Nilifika hapa kwa sababu najua umoja wetu, bila ya kujali ya kwa wewe ni dini gani, wewe ni rangi gani, wewe ni kabila gani, bora wewe ni mwana pwani, mweka hazina, ni mtu unafanya biashara katika eneo la pwani, ni mtu ambaye umeweza kuzaa watoto wako hapa katika hii eneo ya pwani, ni mtu ambaye uko na makazi yako hapa katika pwani, wewe ni mpwani. Hapa sisi tunaamini ya kuwa tutaendesha mambo yetu bila ya ukabila wa aina yoyote. Na mimi ni kuendeleza tu kusema, unajua tukiongea kule Council of Governors, tukiongea katika majukwaa ya siasa na tukisema ya kwa rasilimali ya pwani pia iweze kufaa wa pwani, hata hawa waungwana walioko hapa wao pia wanatumia maboti saa nyingine kwenda kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tukiongea katika Council of Governors na Commission for Revenue Allocation ya kwa hesabu ya pwani lazima iweze kuingilia na ile mambo ya maji na mambo ya blue economy, hatuzungumzi habari ya lugha ya ukabila wala hatuzungumzi habari ya lugha ya jambo jingine lolote. Tunazungumza habari ya watu wetu. Tukizungumza ya kwa bandari ni lazima iweze kuwafaa watu wa pwani. Leo hii Lamu kuna mpangilio ya kuwa port ya Lamu iweze kunawiri zaidi. Shimoni kule Kwale kuna port ambayo kwamba inajengwa. Mombasa tuko na katika port kubwa zaidi Afrika nzima. Hatumaanishi ya kuwa tunataka awe lazima awe ni kabila hii ama rangi hii ama dini hii. Bora wewe ni mtu ambaye kwamba ni wa eneo la pwani. Narejelea tena na tena na tena na tena, kwa sababu kwa bahati mbaya binadamu sisi tuko na tabia ya kusahau. Tuko na tabia ya kusahau, ndio maana Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa na akili ile kalamu nyuma iko na raba, kwa sababu saa zote tunasahau, tunaandika vingine tunafuta. Na hata hawa ambao kwamba ni viongozi wa dini watakubaliana na sisi, ni jukumu letu kuweza kukumbushana, na tutaendelea kukumbushana. Neno langu ambalo nimeanza nalo na ndile ambalo kwamba naendelea nalo, siasa zisiwe ambao kwamba zitaweza kutugawanya sisi kwa misingi ya rangi, dini wala kabila. Maendeleo yaende katika maeneo yote, na tukiwa tunapigania watu wetu wote. Kila mmoja anastahiki na anastahili kuweza kupata rasilimali za pale alipo. Kwa hayo mengi, nichukue tena fursa kuomba familia kuwapatia pole.